Mteja wetu wa Mkulima Smart, leo nataka nikuambie sifa za banda bora la kufugia kuku. Tunavyosema banda la kufugia kuku, ina maana ni nyumba itakayotumika kulea kuku. Inaweza ikawa kuku chotara, kuku wa mayai ama kuku broiler wale wa nyama. Wote lazima wajengewe nyumba bora. Na zifuatazo ni sifa za banda bora. Moja, banda lazima liingize hewa na mwanga kwa kipindi chote cha siku. Sasa watu wengi wanajenga vibanda vifupi, wamezungusha tofali sehemu zote, hamna hewa, hamna mwanga. Kwa hiyo hapo au kuku hawatakuwa ipasavyo na hawatakuwa na matokeo mazuri, hasa kwa wale wafugaji wa kuku wa mayai. Ukikosa mwanga ndani ya banda, kuku hawatakula chakula vizuri, hawatakunywa maji vizuri, kwa hiyo hata yale mayai au utagaji wao utasuasua sana. Sifa ya pili ya banda bora ni lazima banda liwe lina paa zuri. Kama unavyoona hapa nilipo, hili ni banda tumemaliza kujenga. Banda hili unaweza ukafugia kuku 3600, kuku wa mayai. Unavyoona paa lake ni zuri kiasi kwamba linazuia kuku na mvua, linazuia kuku na jua na linampa kuku maisha bora. Sifa ya tatu ya banda bora, lazima uweke sakafu imara na sakafu iwe imenyooka kiasi kwamba hata maji yakimwagika yasituame, maji yakae sehemu, banda likae kavu muda wote. Sifa ya nne ya banda bora, lazima liwe lina nafasi ya kutosha. Kama unataka kufuga kuku 1000, hakikisha banda lako lina nafasi ya kuweza kufuga kuku 1000. Kama unataka kufuga kuku 2000, hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima liwe lina nafasi ya kutosha. Sifa nyingine, banda lisiwe fupi ili muhudumu aweze kuhudumia vizuri. Sasa ukikuta kibanda kifupi unaingia umeinama, hiyo inaondoa ufanisi wa kazi. Kwa hiyo jenga banda bora, na ili banda bora lijengwe eneo lisilotuamisha maji, lisilokuwa na majaruba au kwenye miinuko mikali ambayo mvua ikinyesha inaweza ikasomba na ikakuharibia mradi. Lakini vile vile jenga banda eneo lako, kwa sababu mradi wa kufuga kuku ni mradi wa kudumu. Usikodi eneo ukajenga banda, unaweza ukapoteza mradi wako. Lakini jenga eneo lililopimwa, eneo lisilokuwa na migogoro, kwa sababu kama eneo lina migogoro itaathiri, itaharibu mradi wako wa ufugaji wa kuku. Kwa leo naishia hapa na bye bye.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.